Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri kwa niaba ya serikali na ambayo yananipeleka kwenye maswali mawili ya nyongeza. Miongoni mwa matatizo makubwa ya kilimo na biashara ya viungo wilayani Muheza ni kukosekana kwa ardhi kubwa ya kulimia mazao hayo kule ambako yanastawi, lakini pia na viwanda vya kuyachakatia kule kule kwenye tarafa ya Amani ili kuyaongezea thamani, kwa vile kule hakuna kiwanda hata kimoja. Sasa kuna ekari 35,063 ambazo ziko chini ya kampuni ya East Usambara Tea Company ambazo zilikuwa na viwanda viwili ambavyo kwa sasa ni magofu na zinazotumika ni ekari 4,909 tu kwa miaka mingi, na viwanda hivi vimegeuka magofu. Sasa swali, je, serikali haioni sasa ni wakati wa kuvirudisha viwanda hivi kwenye umiliki wake ili kuwasaidia wananchi, ikiwa ni kwa kuwekeza yenyewe ama kwa kushirikiana na wawekezaji wapya serious, ili wananchi wa Amani wapate kupata viwanda vya kuongeza thamani mazao yao ya viungo kule? Swali la pili, pia tatizo la aina hii waheshimiwa wabunge wanaweza kuwa mashahidi, limekuwa likitokea sehemu nyingi ambapo wawekezaji wamekuwa wakiomba kumilikishwa viwanda hivi kwa ahadi ya kuvifufua na kuzalisha ajira pamoja na kuliongezea pato taifa, lakini badala yake wamekuwa wanaviua na kuvigeuza kuwa magofu. Je, serikali haioni sasa ni wakati wa kuwa aidha na sheria kali zaidi ama kutunga sheria mpya ili tusiendelee kuchezewa na viwanda vyetu vifanye makusudio yaliyokuwa nayo wakati vinaanzishwa? Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Kigai, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamisi Mohamed Mwinjuma, mbunge wa jimbo la Muheza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma kwa kufuatilia sana maendeleo hasa sekta ya viwanda katika jimbo lake. Amenifuata mara nyingi kuhusiana na viwanda hivi hasa vya chai hivi vya East Usambara Tea Company Limited ambavyo viko pale. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza kuhusu swala la ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, East Usambara Tea Company Limited ina hekta 35,000 kama alivyosema, na katika ekari 35,000, na katika ekari hizo ni hekta 2,027 tu ndio zimepandwa chai na hekta 600 zimepandwa miti, kwa maana ya miti ile inayotumika kama nishati, kuni kwa ajili ya kutumika katika viwanda hivyo. Lakini pia eneo lingine, maeneo yaliyobakia ambayo yanamilikiwa na kampuni hii yanatumika kwanza katika sehemu nyingine ni vyanzo vya maji, lakini maeneo mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni natural reserve kulingana na utaratibu wa UNESCO kwamba huwezi kutumia mazingira yoyote kulima. Kwa hiyo maeneo mengine makubwa yako katika mazingira ya reserve. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uhitaji wa wakulima katika jimbo la Muheza, tutaona namna gani kushirikiana na wenye kampuni ili tuone kama wanaweza kutoa sehemu kidogo ambayo inaweza kutumika na wakulima wadogo wadogo kwa ajili ya kuzalisha viungo ambavyo vitatumika katika viwanda vya kuchakata viungo kama alivyoomba. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu uwekezaji katika viwanda hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, nimjulishe tu Mheshimiwa mbunge kwamba pamoja na ufuatiliaji wote, lakini viwanda hivi sasa vinafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, uwezo uliosimikwa kwa viwanda vile viwili, viwanda viwili ambavyo vinafanya kazi vya Bukwa na kwa Mkoro, vina uwezo wa kuchakata tani 120, kilo 120 kwa siku. Lakini sasa hivi vinaweza kupata raw material kwa maana malighafi zaidi ya kilo 90,000. Kwa hiyo maana yake viwanda hivi vinafanya kazi vizuri. Lakini kuna viwanda vile viwili ambavyo kutokana na mahitaji haya wenye viwanda kampuni ya East Usambara Tea Company Limited waliageuza kama magodown ambavyo vilikuwa viwanda vya Monga na Nderema. Lakini pia baadaye nimjulishe tu Mheshimiwa mbunge kwamba kampuni hii ina mpango sasa wa kuanza kupack kwa maana ya blending ya Ile chai wanaozalisha pale, badala ya kwenda kuuza kwenye minada ya Mombasa na kwingine, wataanza kufanya blending pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mpango wa kuwasaidia ili wafufue viwanda hivi viwili viweze sasa kufanya blending badala ya kuwa store au magofu kama ilivyo sasa.
Asante sana.